Shule anarudi lini?
Tarehe 3.
Tarehe 3
It's next week. Ina maana Jumaa ngapi? Jumamosi.
Jumamosi. Wakati unatumia dawa, kitu gani ambacho umehisi kwenye mwili wako?
Ile reaction ambayo inakutokea mwilini, aidha unakosa nguvu, aidha unajisikia kizunguzungu au una yani reaction au tumbo linauma kila ukinywa, kichwa kinakugonga, ndio hizo anazoulizia.
Yaani umejisikiaje? Umehisi, yani unaionaje? Au unaweza ukaitolea kipi au vipi? Chochote kile ambacho.
Feel normal. Sure.
Tarehe 3 itakuwa siku gani? Jumamosi, sio?
Jumamosi. Anaondokaga usiku
Usiku wa saa ngapi?
saa 10 tunampeleka.
Saa 10.
Ulivyomuuliza tu nimehisi kwamba maendeleo mazuri. Ulivyokuwa namuuliza tu nikashangaa nakuwa crazy yani. Mpaka kaa tamani nione yani. Nikikaa pale ningedondoka bure.
Sasa tutampima tena. Da, kurudi shule ni mwezi gani? Si mnafunga karibuni?
Ah, watu wafunga mpaka Novemba.
Mpaka mwezi wa 12.
Au mwezi wa 12?
Sio Novemba, end of the November. Ah, ni Machi 6, nani Disemba 6. Wanafuata nao ratiba ile ya nani ile iliyotolewa kwa sababu wali cancel kuhusu sensa.
Yeah. Kuhusu sensa hii inachangia.
Eh, ndio inachanganya. Alo, nakupigia, niko kwa dokta hapa, nakupigia. Sasa hivi nakuja hapo ofisini. Umetoka ofisini, nakuja ofisini muda sio mrefu, niko kwa dokta hapa. Eh? Niko Magomeni hapa hapa. Haya.
Una miaka mingapi?
14.
14. Uko form ngapi? Form 1, form 2, form 4?
14.
Form 1. Mtoto hana virusi tena.
Nimeona.
Kwa hiyo nafarijika unarudi shule ukiwa uko vizuri. Lakini Mungu akitukutanisha ukimaliza shule ile mwezi wa 12, si ndio? Tutakupima tena kwa sababu ni mwezi wa ngapi? Mnaenda shule mwezi wa 9. Wa 9, wa 10, wa 11. Hii miezi mitatu. Sasa shule angejitahidi akawa anatumia dawa angalau mara hii
Oh. Actually ni waja secondary, yani ina nani zake terms ambazo ni ngumu kidogo.
mara moja.
Labda nimwambie leo mama yake,
Mara moja haiwezi kuwa ngumu kwa sababu inaweza kanywa asubuhi au akanywa jioni. Yaani mchana wote huu akisha darasani mnaingia saa ngapi?
mama yake naye anapiga.
11
Asubuhi
Safi, ndugu yangu, niambie.
asubuhi, saa 11. Do, kweli. Uji mnakunywa saa ngapi? Si mnaanza mambo yenu ya uji yale saa 12.
saa 12 na nusu.
Shule mnatoka saa ngapi?
Ya nani?
Natoka saa 10, alafu tunakaa kama lisaa moja, tunarudi tena saa 12 na nusu.
Hata kuna muda nilikuwa naongea na dada yake, dada amenipigia na mimi tumeongea naye. Saizi niko kwa dokta hapo, nimpigie, msikilize.
Ah, saa 12:30 ndio mnatoka shule sasa. Yaani ile program ya shule yote inaisha saa 12.
Alafu
Preps, tunaanza preps.
majibu leo yametoka vizuri.
Eh,
Eh,
okay.
haijaonyesha. Oh, sasa hatuwezi akachelewa kidogo, lakini sijui lakini
Kuchelewa masomo ni ngumu. Kuchelewa shule tena.
lazima atachelewa kidogo, haina shida. Mm. Ah, okay, okay. Lakini leo bana, yaani jana na leo, hii jana na leo mgeni anatibua tu, lakini matokeo ni jana. Na sasa leo mwendelezo wa furaha ya jana. Aise, haya poa, haya. Maana jana mpata uhamisho wa kuja huku mjini,
Nane.
yule dadangu katokea mkoani huko, sasa amepewa kuja mjini.
Mm.
Jana nikafurahi na masaa jana na leo,
Ah, okay. Alikuwa yuko na
sababu muda wote nakaa nao, nakaa tu na watoto wake huko.
Sasa inabidi kuhakiki miezi hiyo, sasa miezi mitatu kwa sababu yuko shule, angalau anywe dawa mara moja, ule muda anaopata usiku anywe, ili mwezi wa 12 tupime kipimo cha mwisho.
Ah,
Kipimo cha mwisho na ndio tutakuwa tunaagana naye. Sasa kama make nilitafuta hii negative kwa kumpa second line ile nilompa ili aende shule akiwa yuko vizuri.
mm, iko vizuri.
Sasa hataki kukaa bila kunywa dawa kwa muda wa miezi mitatu, angalau mara moja huku tunahakiki. Sasa kwa sababu yuko shule hatuwezi kuhakiki, lakini angalau anywe dawa mara moja
Okay.
kwa mwezi wa 9, wa 10, wa 11, wa 12 Mungu atukutanishe naye ili tuweze kumalizana naye mpima na tuwe tumemaliza. Kwa hiyo sasa si kitu gani mtafanya kwa niaba hiyo yaweze
Anasema anatakiwa yani, yeye mamake anasema atachelewa tu kwa sababu kuna vitu anatakiwa yeye hayupo.
masomo si yatampita,
Ah, yeye mamake hayupo, yuko porini huko.
atachelewa maana yake nini?
Mamake ni askari na ni matron wa vikosi vya nani ya mafunzo. Kwa hiyo yani yuko porini. Hata hivyo leo tunaongea naye kwa shida shida. Jana tulimpata. Sasa anasema tu kuna mahitaji atapata, lakini huyo atasafirishwa peke yake.
Yaani sio Jumamosi sasa.
Ah, anasema Jumamosi hawezi. Yeye mwenyewe atakuwa hajarudi hajaagana naye. Kwa anasema ataongea na matron. Kwa hiyo mimi nitakupigia kama watafikiana na matron. Sababu leo si ni Jumanne. Tuna hadi Alhamisi. Kwa atakapofika kama labda ataenda nitakwambia. Kama hatoenda sababu
Basi kama yuko hapa kuanzia leo atakuwa anatumia dawa mara moja. Lakini sasa siwezi kujua maki ma programu ya mzazi, lakini mtoto kutokwenda shule kwa wakati nayo inakuwa sijui.
nitaongea naye, nitaangalia na yeye ni nini labda kinapelekea asiende.
Na mimi maana kumpa second line ile awai shule kwa ile, kwa sababu hii ingechukua muda mrefu.
Okay.
Hadi sasa tumetumia dawa muda gani?
Kama wiki 3.
Wiki tatu. Nilikuwa nakimbizana ile muda wake wa kurudi shule, maana najua wiki ndio ya mwisho wanajiandaa kurudi nyumbani, kamshift hiyo kwenye wiki.
Mm.
Sasa si wenyewe mtavyoona, lakini ni vizuri Mtanipa ripoti, lakini kuanzia leo aanze kula dawa mara moja. Aidha achague asubuhi au achague usiku, yaani ule wepesi wake. Wepesi wake. Sasa hiyo atakunywa mpaka mwezi wa 11 mwishoni.
Basi bora liwe asubuhi, kwa sababu sina ndio na kabla ya kula kula wewe mwili hujanania, akinywa asubuhi mwili
Akinywa dawa inakuwa na vizuri.
inakuwa active tofauti na ukawa umekula kula umekutana na sumu za mchana jioni. Kwa mpaka siku anaondoka anywe mara moja moja, ila tujaribu kumwomba at least one day a week akiwa nani shule.
Mara moja tu. Shule mimi nafikiri, yani sijaelewa kitu kimoja. Yani huyu lazima ale mara moja katika kipindi cha miezi 3. Sasa atachagua yeye nafasi yake nzuri asubuhi au nafasi yake nzuri jioni.
Tuko mazingira ya shule.
Kwa mazingira ya shule nafasi nzuri ni asubuhi au ni jioni.
Asubuhi.
Kwanza unaweza ukaitumia ukiwa shule,
Kwa sababu tunakuwa tuna mitihani kuanzia asubuhi.
eh?
Asubuhi ya saa ngapi?
So ile tukishaamka tunaanza practice saa 11 tunakuwa kwenye mitihani.
Kwa hiyo ni jioni
Hata jioni pia.
unakuwa na mitihani.
Shule gani mitihani asubuhi na jioni bwana?
Ah, wako very strict. Tumemtoa sisi kumpeleka kule kwa sababu hiyo.
Ah.
Hiyo waja yuko vizuri.
Ah.
Eh, tulimweka alikuwa Green Light hapo. Actually alipasi shule za serikali marks nzuri wakamweka shule za kawaida. Tukampeleka Green Light.
Oh.
Green Light ina perform vizuri lakini bado tukaona na haja ya kumpeleka sehemu ambayo ina unajua wako strict na mkimbizi mtoto muda mwingi ana nini.
Kuna nini kidogo. Ah, ah.
Si unajua mambo ya choice
Lakini walimu wanaweza wakatupa ratiba, wakitoa ratiba yake vizuri ya masomo yake, unaweza ukajua hii inaweza ikawa ni muda.
au uwahi mapema kuliko wenzio. Unajua mbaya zaidi, unajua vitabia vya wanafunzi bwana. Unaweza kushangaa kwa nini anaamka saa 10 peke yake. Wakimdiscuss wanaweza wakamharibu kisaikolojia.
Saikolojia.